Karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Endapo hukupata fursa ya kusikia kauli ya rais kuambatana na mjadala ambao tuko nao leo, kuambatana na yale ambayo aliyasema wakati wa mazishi ya Mama Hannah Mudavadi, hebu kwanza tupate kauli hizo ili tuweze kuendelea na mjadala huu.
Mimi naweza nisimame hapa basi niseme kuna jamii tu mbili za Kenya ambazo zimetawala, labda ni nafasi ya jamii ingine pia kutawala. Au ni namna gani jameni? Au ni namna gani? Au ni namna gani? Au ni namna gani? Jamii za Kenya ni mingi, sio tu kuja kutupatupa maneno huko na hujui ni nini unasema, kulete hasira na uhasima kati ya Wakenya. We want one strong united Kenya of 48 million people. That is the nation that we seek, that is the nation that we desire. Kwa hivyo, hiyo ndiyo barabara ambaye sisi tutatembea. La mwisho na nimalizie, Brother Atwoli na wewe Senator Malala, musione simba amenyeshewa mufikirie ni paka. Kila kitu na wakati wake. Sisi ni wana demokrasia, we believe in democracy. Watu wapiga pige ile wanataka kupiga piga, waandike ile mabarua wanataka kuandika andika. I am in charge of this government and I am in control of what we are doing. Tunaelewana wenzangu? Sitaki mtu akunilecture mimi. I know where I am and I am very clear about where I am going.
Na mtazamaji, wakati hayo yakijiri, hapo jana naibu wake William Ruto alikuwa katika maeneo ya Kayole na aliwasuta waliokuwa wakitoa cheche kuhusiana na masuala ya uongozi na ukabila katika eneo la Mululu, na haya ndio aliyokuwa nayo ya kusema hapo jana.
When I supported Uhuru Kenyatta, it was not because of his tribe. It was not because he represented any tribe. It was because we agreed on an agenda and on a program that would transform this nation. And I supported Uhuru Kenyatta when President Kibaki was in office. Many of the people who were talking yesterday, they were the ones who were telling me, you cannot support another Kikuyu. And I told them, I am not supporting Uhuru Kenyatta because of his tribe. I am supporting Uhuru Kenyatta because we have a plan that will transform this nation. They were telling me that you cannot support Uhuru Kenyatta because he is not only a Kikuyu, but he is also the son of a former president. But that is not what we are looking for. We are looking for how to change this nation. And therefore, I want to tell them, my friends, you better be prepared for the new conversation we are going to have in Kenya. Don't tell us about tribes. We want to have a conversation about every hustle. Don't tell us that we are going to discuss power. Yes, as we discuss power to be shared by the big boys and by the leaders, we must also have a conversation about empowerment and opportunity for ordinary people to chase their dreams as well.
Naam, ndio kauli za viongozi wa taifa. Katika karne hii miaka zaidi ya 50 na tunazungumza kuhusu uongozi na ukabila. Tatizo liko wapi? Martin, unaposikiza viongozi hao wakuu wa serikali ya humu nchini na kauli ambazo wamezitoa mwishoni mwa juma, utafsiri wako ni upi?
Zubeida, mahali shida ilianzia wakati tulipata uhuru. Unajua hatukutengeneza msingi mzuri, na ukienda kama hapa tu ng'ambo Tanzania, unaona watu hawaongei masuala ya kabila. Hata ukienda huko wakiuliza mtu ni kabila gani au ushangaa sana, wanashangaa vile tunavyo kama abudu kabila hapa. Na unajua Nyerere alipochukua hatamu za uongozi Tanzania, aliweka ile filosofia ya usosialisti ambayo ilikuwa inaangazia sana utu.
Lakini hapa tukakuwa tunaangalia maneno ya ubepari na watu wakaweka misingi ya kikabila. Unajua, ukiangalia vile ile mirengo ambayo tulikuwa nayo katika tukitafuta uhuru, kilikuwa mirengo miwili, na kulikuwa na KADU ambayo ilikuwa inaleta zile zilikuwa zinasemekana ni jamii ndogo, ambayo ilikuwa Waluhya, Wakalenjin na jamii za pwani na zile zingine ndogo. KANU ambayo ilikuwa inaongozwa na Kenyatta ilikuwa na Wakikuyu na ikakuwa na Wajaluo ambao walikuwa wakati walikuwa na idadi. So hapo ndio tulianzia na siasa zetu na tukagawanya nchi kwa misingi ya kisiasa, na kufikia sasa tumeendeleza hayo masuala mpaka sasa hivi. Sasa inakuwa ngumu kujaribu kuwacha hilo swala, lakini nafikiria mahali ambapo tunaelekea ni pazuri. Lazima sasa rais anaongelea yale maneno ambayo tunaogopa, watu wanaongelea chini kwa chini, hawana ile courage ya kuweza kusema, kuongelea haya masuala kwa ajili naibu wa rais, unaona yeye anaibua masuala, anasema familia mbili tatu haziwezi kuwa zinaongoza, ile hali unajua anajikanganya pale kwa ajili yeye anasema akiongoza, akiunga rais mkono, alikuwa anajua yeye anatoka hiyo familia. Sasa swali ni amefika wapi ndio sasa akabadilika akaanza kuuliza ile anaita dynasty. So unajua sasa hapo hayaeleweki kwa ajili hauwezi kusema leo unaunga dynasty, kesho unafika mahali unaanza kuuliza maswali kwa nini hawa waendelee kuongoza. Sasa yeye rais anajibu yeye, wakati yeye alisema familia mbili tatu haziwezi kuendelea, naye rais amekuja naye anamwambia basi kama ni hivyo wacha na sisi naye tuseme jamii mbili haziwezi kuwa zinaongoza, ili hali kuna jamii 44 Kenya.
Hebu tusikie wengine, wataalamu wengine ambao tuko nao studioni. Bi Maimuna, wewe binafsi unaposikia kauli ambayo ilitolewa na rais na vile ambavyo Martin amesema, uliona kwenye umati walianza kumshabikia kwa hiyo kauli ambayo aliitoa. Je, kwa kutafsiri unadhani alipata msukumo upi? Nini ambacho kilimsababisha rais kutoa kauli kama hii?
Asante sana Zubeda, nashukuru kwa mwaliko wako na mjadala huu. Kama Martin alivyoanza kuzungumza, na siwezi kuzungumzia rais amefikiria nini, lakini kwa matamshi alivyoyatoa na ile kauli alivyoyatoa imetokana na jambo lingine, pengine ni barua ya Kang'ata, pengine ni maneno ya makamu wake. Sasa siwezi kichwani kwake kujua, lakini yametoka kwa hasira na ni kama ni majibu ya maneno ambayo yalikuwa tayari yashazungumzwa, kama Martin alivyosema. Ile watu walivyofurahika na wakapiga makofi na wakarudi wakasimama, ni kwamba amezungumza neno ambalo sisi sote majumbani kwetu huwa twayazungumza. Sasa limekuja hadharani, jambo la ukabila limekuja hadharani, na hakusema kitu kipya. Amesema itakuwaje kabila mbili zitawale nchi kwa muda mrefu kiasi hiki, na maneno ambayo ukimuuliza hata mtoto aliyoko chekechea atakwambia rais wa kwanza alikuwa Jomo Kenyatta, alikuwa ni Mkikuyu. Rais wa pili alikuwa Daniel Arap Moi, alikuwa atoka Bonde la Ufa. Rais wa tatu alikuwa Kibaki, alikuwa ni Mkikuyu. Rais wa nne ni Mkikuyu. Sasa ameauliza, jameni, itakuwaje tuendelee hivi? Si kuna makabila mengi, si tuwape na wao fursa wapate kuendelea na wao, ama wapate nafasi ya kuongoza. Hilo ndio alilosema. Mimi naona hakuna jambo jipya hapo. Na malalamiko sisi sote huwa tukiwa peke yetu, sote tutaulizana, jamani, hivi hakuna viongozi katika makabila mengine ama watu wana ujuzi waweza kutawala hii nchi? Haya ni maswali yazungumzwa kila siku, lakini hayajajitokeza, kwa sababu unapojitokeza ukisema hivyo uweza ukaitwa mkabila. Lakini kwa vile rais ameona afadhali alitoe hadharani, imekuwa mjadala mkubwa wa demokrasia. Kwangu mimi si jambo la ajabu, ni vizuri kwanza lijadiliwe wazi, watu watoe maoni yao, waseme vile walivyokuwa wakijisikia kwa muda wote huu, ndio tuelewane kwamba kama Martin alipozungumza Tanzania ni tofauti. Ujue Tanzania pia wana muungano na Zanzibar ambapo wanapishana, wamekubaliana kwamba ikiwa rais atatoka bara, basi makamu atatoka kisiwani. Ikiwa rais atatoka kisiwani, muhula mwingine makamu atatoka bara. Huu ni kuelewana. Nigeria pia ikiwa atatoka kaskazini, mwingine atatoka kusini. Sasa ikiwa Kenya pia na ukabila wetu pia tunaweza kuutumia kwa vizuri, Ikiwa tuweza kubadilisha mfumo ikawa yule rais anaweza kutoka jamii nyingine kila pengine baada ya miaka 10 ama baada ya miaka 5, ama rais akiwa kutoka eneo fulani, makamu atoke eneo lingine, pia italeta uwiano. Mi sioni shida watu wakifanya ukabila.
Hebu nisikie kutoka kwa daktari, kwa sababu tunapoangalia hata kwa lile swali ambalo tumeliuliza, Mkenya upigia nini kura, 20% ndio wanasema wanapigia kabila, 2% wanasema ni jinsia, 65% wanasema ni sera, 13% wanasema ni chama. Daktari, tunaposikia kauli ya rais na kile ambacho wenzako Maimuna na Martin wamesema, ni kana kwamba rais anaona Wakenya hupigia mtu kura kwa sababu ametoka eneo fulani. Je, kauli kama hii ni vyema itoke kwa rais? Na hapo ndio mkondo anaostahili kuwa anaelekeza taifa, kwamba kwa sababu mlichagua Mkikuyu, msimchague Mkikuyu, sasa mchague Mmeru kwa mfano. Kwa sababu Wakenya wengi wanaona kwamba wangependa kupigia mtu kura kwa sababu ya misingi ya sera na wala sio kabila lake. Rais anapoelekeza watu katika mkondo huo inatafsiriwa vipi?
Nashukuru dadangu na nashukuru kwa wenzangu. Swala ambalo rais ameguzia ni muhimu sana na ni vyema, na mimi namshabikia sana, na hata napoona timing yake na penye alienda kutoa ujumbe ule kule Western ni muhimu, kwa sababu sisi kama Wakenya tunajificha kwa dhana za kizungu kwamba tuna demokrasia, tuko objective, tunafanya mambo yetu kama wazungu, lakini ni uongo mtupu. Sasa ni vyema rais mwenyewe ameibua swala hili, sisi tuweze kuja kwa ile national conversation, tuweze kujadili hata hii BBI tuweke kando, tujadili uongozi, kwa sababu hili ndio jambo ambalo Wakenya wanataka lishughulikiwe, ndio hili litatusaidia. Kwa sababu gani? Mkenya ule wa chini anapopiga kura huenda ana mwelekeo fulani kwamba anamwelewa yule anampigia kura na atamchagua kwa sababu ya kazi ama tabia ama sera fulani, lakini kisonga katika kiwango cha taifa, mimi binafsi sina uwezo, nitapigia ule mkubwa ambaye yuko, kwa sababu makabila makubwa yamekuwa yakiungana na yanadhalalisha makabila yale ambayo ni madogo. Lini mtu kutoka Mandera ama Wajir atakuwa kiongozi? Lini Mkuria atakuwa kiongozi? Lini Mturkana atakuwa kiongozi wa nchi hii?
Lakini tunachagua mtu kwa sababu ni wa kabila fulani au tunamchagua mtu kwa sababu tumeona ana uongozi ndani yake, ni mtu ambaye tungependa atuongoze kama taifa?
Ni vyema rais. Dadangu, nikueleza kwamba ukweli ni kwamba hatuchagui mtu kwa sababu tunaona ako na sera fulani. Uongo mtupu. Tunachagua mtu kwa sababu ya kabila. Ukumbuke kwamba shida ambayo politics wanasema ni local, na ikianza local, uangalie sisi foundation yetu kama taifa ni ukabila. Wale wengine wa Somalia wanasumbuliwa na ukoo na clan. Wale ambao ni Marekani wanasumbuliwa na racism ambaye ni shida upande wa ubaguzi katika hali ya rangi. Sisi hapa nyumbani shida yetu ambayo inatufanya hata tukafanya kwamba tuwe na katiba mpya, tuende BBI, ni hili swala ambalo rais ameguzia, kwa sababu hili ndio swala ambalo linasumbua Wakenya na ni vyema rais mwenyewe amelileta kwenye meza tuweze kulijadili. Na hebu niongezee hivi, kwa sababu sisi Wakenya tunajificha kila wakati kutaka kuonekana kwamba nisijitokeze kwamba mimi ni mkabila. Hebu tuangalie wale viongozi wengine, Ronald Ngala, tuangalie Tom Mboya, tuangalie wale wa mbeleni na vile walipojipanga. Na ukumbuke Tom Mboya alilalamika kwamba haya makabila makubwa yataendelea kudhalalisha makabila madogo kama hayajashughulikiwa. Miaka 50 baada ya uhuru bado tunaongozwa na kabila mbili. Hey, jameni bana, wacha turudi kwenye meza tuongee. Wacha tuongee tukubaliane.
Aya, acha turudi kwa Martin kwa sababu amegusia swala la historia ya siasa za humo nchini na mahali ambapo tumetoka na mahali ambapo inadhaniwa kwamba ndio chimbuko la ukabila humo nchini.
Mifano iko mingi.
Tunapoangalia miaka yote hii, tulifikia wakati ambapo Wakenya wakapigia kura katiba mpya wakidhania kwamba ndio itatibu kidonda hiki. Hadi sasa bado tunazungumza kuhusu ukabila na katika kuongozwa na siasa za ukabila humo nchini. Tukadhania kwamba kwa kuleta ugatuzi swala hili litaweza kutibiwa. Hadi sasa tunazungumza kuhusu swala hili. Sasa hivi tumeelekezwa katika maswala na mjadala wa BBI wakidhania ama wakisema kwamba ndio utatibu kidonda hiki. Je, unadhani mwelekeo tulionao sasa hivi utaweza kutibu kidonda ambacho kwa zaidi ya miaka 55 hakijaweza kupona?
Zubeida, vile wenzangu wamesema, unajua kuna shida ya kihistoria na ukiangalia lile baraza la mawaziri ambalo rais wa kwanza alitengeneza, akikuwa waziri mkuu ambaye alikuwa baba ya Uhuru. Ukiangalia wengi wa wale mawaziri walitoka jamii yake, na ukiangalia pia wale ambao walikuwa wanashikilia zile nyadhifa kubwa kubwa katika serikali ni wale ambao walikuwa wanatoka jamii yake.
Na pia ukiangalia ile miradi ambayo ilikuwa na uzito ilikuwa inapelekewa katika ile maeneo ambayo rais na naibu wake wakati huo akikuwa Odinga walikuwa wanatoka. Lakini wakati walipokosana na Odinga, eneo la Nyanza hasa sehemu ya Wajaluo likatengwa. Kwa hivyo haya masuala unajua yamejijenga kwa ajili wale ambao walipewa zile fursa za nyadhifa za serikali, wakakuwa mawaziri, wakakuwa katika zile nafasi kubwa kubwa katika serikali, walihakikisha kwamba zile nafasi za kwenda shuleni walipatia zile scholarships na nini, walipatia watu maeneo zao, walihakikisha zile shule nzuri zinawekwa huko, ile miradi ambayo ilikuwa na uzito ikapelekwa huko, na nafasi zingine zote hata ajira. Na ukiangalia hata ile unaona ile wakati ile Kenya National Bureau of Statistics ambayo inashughulika na takwimu ya watu na masuala mengine ilipotoa idadi, unaangalia unaona wale ambao walikuwa na ile fursa ya kushikilia hatamu walijaza watu wao katika serikali, na jamii zingine hawakuweza kupata nafasi hiyo. Unajua, wakati tulipata uhuru 1963 tulikuwa na mfumo wa ile katiba ile ilitoka Lancaster ambayo kina Shikuku na wengine walikuwa wanapigania, ilikuwa inapendekeza tukuwe na mfumo wa majimbo. Lakini Mboya na Odinga na Kenyatta na wale wengine wakafanya ukora na wakabadilisha katiba na Kenyatta akakuwa rais bila kupitia kwa kura, na baada ya hiyo wakaweza kuhakikisha kwamba ule mfumo ambao ulikuwa wa majimbo umefutiliwa mbali. Sasa kuanzia hapo tumepigana miaka mingi sana, ndio sasa watu wakakubali kuwa na hii mfumo wa ugatuzi. Sasa hivi ndio watu wameanza sema, maeneo mengine yameanza kuona baadhi ya maendeleo. Unajua hata kama huko Northeastern wamepata lami juzi baada ya muda mrefu, wameweza kupata vitu kama hospitali nzuri juzi tu baada ya huu mfumo wa ugatuzi. Kwa hivyo na pia ile tunaita sessional paper number 10 ambayo ililetwa na kina Tom Mboya, ambayo ilisema kwamba tukitaka kupata faida zaidi tuegeze yale maeneo ambayo walikuwa wanasema ndio inazalisha zaidi. Sasa maeneo mengine yakatengwa. Sasa hivi imechukua muda sana, na wale ambao waliwachwa nyuma wamekuwa na shida. Uliona juzi hata wakati walikuwa huko Seneti wakipiga ile kura, unakumbuka ile Team Kenya na wale wengine, ilikuwa bado kuna mvurutano kwa ajili kuna wale ambao walikuwa wanaona ni vizuri waendelee kujaza pesa kwa maeneo fulani na maeneo mengine kama Pwani na yale huko Northeastern waendelee kukuwa na shida zile ambazo wako, na baadhi ya maseneta wakasema hapana, hili halifai. Kwa hivyo ukiangalia haya masuala yote, katiba mpya peke yake haiwezi kuweza kutatua haya maneno, na nafikiria ule mjadala ambao wale walisema maneno ya hasla walifanya vizuri kwa ajili walieleza hayo, naye rais amekuja ametuambia basi tuangalie hata hii maneno ya affirmative action tuangalie. Unaona hata Marekani kumekuwa na utata kwa ajili, kwa mara ya kwanza kumekuwa sasa naibu rais ambaye ni mama. Kwa mara ya kwanza wameweza kuwa na naibu rais ambaye anatoka jamii ambayo ni weusi, na imechukua muda. Umeona hata Obama kuwa rais ilichukua muda zaidi ya miaka 250. Kwa hivyo sisi hatuwezi kaa hapa tungoje miaka 250 ndio tuseme sasa tutaweza kutatua haya maneno.
Naam.
So ni vizuri rais anaibua haya maswala, na uliona akirudia hilo swala watu wakimshangilia kwa ajili anaongea lile donda sugu ambalo watu wanaongelea vile dadangu Maimuna amesema, wanaongelea chini kwa chini na wanaogopa kusema hilo swala.
Naam.
So ni vizuri at least tunaweza kuwa na mjadala wa kitaifa na tuongelee haya maneno ndio Wakenya waone tutafanya nini.
Naam, mtazamaji, ungependa mjadala huu uchukue mkondo gani ili swala hili lipate suluhu ya kudumu? Wewe binafsi unapopiga kura huwa unapigia nini kura? Unamchagua kiongozi kwa misingi gani? Tutakuwa tukisoma kauli zako muda usio kwa mrefu na kusihi usiondoke.